I know kuna roads, kuna mambo mengi, but because of time for now, acha tusikie jambo ya dakika 1 kutoka mbunge wa Pokot South, Mheshimiwa Pkosing. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Boss, tunataka tuseme tukiwa West Pokot, karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani, Your Excellency Deputy President. Karibu Mheshimiwa Kindiki, Professor Abraham Kindiki, karibu nyumbani. Wewe sasa tumeku-inaugurate, you are officially a Pokot from Kacheliba. Wangapi wanakubaliana tujue huyu muungwana awe yetu, awe yetu na aongee kwa niaba yetu? So jambo la kwanza ya Excellency, na tunasema vile wewe umeona West Pokot is two term zone katika Kenya hii. Ni two term. Mheshimiwa Ruto hapa ni two term, Your Excellency. Hiyo hakuna kuongea. That is a direct thing. So pelekee leo jioni, ambia hapa ni zone yake, hapa ni two term. Wangapi wanasema William Ruto two term? William Ruto two term? William Ruto two term? Ya pili, Your Excellency, sisi kama viongozi wa Kenya wa bunge, specifically parliament, and from this region, Your Excellency, we want to thank you in a special way. Labda hakuna mtu amekwambia hii maneno. Lakini wacha leo nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wacha nikwambie Mheshimiwa Deputy President. Tangu wewe ulipoungana na Mheshimiwa Rais, tangu wewe uliungana na Mheshimiwa Rais ya Kenya, sisi tumeona kama viongozi wa Kenya, hata president mwenyewe amepata amani ya kutengeneza Kenya, Your Excellency. Amepata amani. Asante sana Deputy President kwa kupatia president yetu peace of mind, ndio afikirie mambo ya uchumi ya Kenya. Ona vile vile, Your Excellency, Mheshimiwa Ruto ameleta uchumi ya Kenya iko stable sahi. From exchange rate 160 ameleta to 129. Sasa leo unasikia yeye. Mafuta imekuwa stable, karibu inakuwa irrational. Wewe ukaleta hiyo mafuta na kupatia peace of mind, ametengeneza mafuta mpaka imekuwa stable katika Kenya hii sahii. Bei ya chakula iko chini. Na ni Mheshimiwa Ruto ndiye ametengeneza hiyo maneno. Tulipoteza almost 2 years. Ile jamaa mwingine alitufanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana kichwa president mpaka tukaribu tunapoteza 2 years. Ona one year umeleta. Kenya imekuwa stable na uchumi iko sawa, ndio umetangaza mabarabara. Pigieni makofi huyu muungwana Professor Kindiki jameni. Ni kweli ama si kweli? Tena Your Excellency, sisi unaona tuko na uoga sana, tunaangalia mountain. Tunaangalia mountain, it was almost erupting. Ile mwingine karibu anafanya Kenya, Mount Kenya karibu erupt. Wewe when you became deputy president mpaka sasa hii umetuliza Mount Kenya, imekuwa kama Kenya ingine ya Kapenguria hii. Wewe umetuliza, Your Excellency. Watu wanasema, "Oh, Mheshimiwa Kindiki ako na sauti kama ya mwanamke, ako na soprano, ako na nini." Hatumeshi mtu kwa sauti, Your Excellency. Tunamesha mtu kwa kazi. Na ile vile umefanya Mount Kenya na kufanya president yetu wawe sa, hata sisi tunasema wewe ni two term. Two term. Two term. Professor Kindiki two term. President Ruto two term. Because almost Mount Kenya was almost going. Sahi Mount Kenya iko aje? Iko aje? Iko aje? Stable, ni kama Kenya nyingine hii. Na wewe umeleta karibu hao watu watorokeshe Mount Kenya. Na sisi ndio naona, Your Excellency, juzi tumefanya kazi mzuri na wewe ulikuwa chairman ya hiyo burial. It was number one. Hakuna mtu amefanya kazi kama hiyo, Professor Kindiki. Tunashukuru wewe from Pokot. Alafu si naona wengine wanataka kuleta ukabila huko huko huko. Utaenda kunyorosha hiyo mkabila huyo mwenye aliongea mbaya juzi. Enda ukifika Nairobi, hiyo jamaa, tengeneza hiyo jamaa. Hakuna mtu anaongelesha mtu ambaye ameaga. Anaongea vibaya. Shindwe kwa jina Yesu. Shindwe kwa jina Yesu. Si unajua vile huyo jamaa mwingine aliongea vibaya? Aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Si naambia Professor Kindiki, wenda tuliza hiyo mtu. Na huyo mtu atolewe kwa kazi zingine. Finally, ya mwisho, wanasemanga kwa lugha ya Kiswahili, na ni wahenga Professor Kindiki alisema. Alisema, "Mgeni njoo. Mgeni njoo." Your Excellency, siwezi ongea mambo ya Pokot South leo, mimi nitakualika nyumbani. Lakini nataka niongeze kidogo tu ya Mheshimiwa Lotee. Iko program inataka pesa kidogo, but it has one of the greatest impact ya kusaidia ile Mheshimiwa Lotee alisema. Iko daraja ingine hapa juu inaitwa Rupa. Inaitwa Rupa, Your Excellency. Hebu andika hiyo kitu inaitwa Rupa hiyo. Iko daraja inaunganisha center kidogo, hii mtoni ya Suam. Hii mtoni ya Suam, and this one is very important, Your Excellency. This one is life changing project, and it is very cheap.
Hii Suam River imetoka Mount Elgon mpaka Turkwel. From Mount Elgon to Turkwel iko na daraja tatu peke yake. Ile ya Suam, hii hapa ya Kacheliba, alafu ingine iko pale Kodich. Lakini watu wengi wanaishi hapa Riu hapa juu, Serowo, wanaruka hapo ng'ambo, wanaingia wanaenda kupeleka ng'ombe yao huko Uganda, wanarudi, lakini wanakosa daraja, Your Excellency, mahali inaitwa Rupo. Saidia Your Excellency tengeneza hiyo daraja. Na hiyo daraja is only a maximum. Mimi nimeona, nimeenda kupita huko, Your Excellency, when I was chairman of transport. Hii barabara hiyo daraja is only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Only 60 million, Your Excellency.
Tatengeneza, tatengeneza, tatengeneza.
Only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Tuendelee ama tusiendelee?
Asante.
Na hiyo daraja tutaita Professor Kindiki Rupa Bridge.
Tuendelee. Asante.
Makubaliano jameni? Wangapi wanakubaliana? Wanakubaliana? Harambee!
Two town.
Tutam! Harambee!
Two town.
Ruto!
Two town.
Ruto!
Two town.
Kindiki!
Two town.
Kindiki!
Two town.
Thank you, Your Excellency. God bless you.
Thank you.
Welcome home.
Kumbe we ni fire. We Pkosing ni fire. Wacha nione salamu ya Pkosing jameni. Wacha sasa nimuite mama wetu, former women rep, balozi wa Kenya Zambia, Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mama jameni, salamu ya mama. Sema jambo mheshimiwa.
Asante, Your Excellency.
Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Boss, tunataka tuseme tukiwa West Pokot, karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani, Your Excellency Deputy President. Karibu Mheshimiwa Kindiki, Professor Abraham Kindiki, karibu nyumbani. Wewe sasa tumekuinaugurate, you are officially a Pokot from Kacheliba. Wangapi wanakubaliana tujue huyu muungwana awe yetu na aongee kwa niaba yetu? So jambo la kwanza ya Excellency, na tena tunasema vile wewe umeona West Pokot is two term zone katika Kenya hii. Ni two term. Mheshimiwa Ruto hapa ni two term, Your Excellency. Hiyo hakuna kuongea. That is a direct thing. So pelekee leo jioni, ambia hapa ni zone yake, hapa ni two term. Wangapi wanasema William Ruto two term? William Ruto two term? William Ruto two term. Ya pili, Your Excellency, sisi kama viongozi wa Kenya wa bunge, specifically parliament, and from this region, Your Excellency, we want to thank you in a special way. Labda hakuna mtu amekwambia hii maneno, lakini wacha leo nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wacha nikwambie Mheshimiwa Deputy President, tangu wewe ulipoungana na Mheshimiwa Rais, tangu wewe uliungana na Mheshimiwa Rais ya Kenya, sisi tumeona kama viongozi wa Kenya, hata president mwenyewe amepata amani ya kutengeneza Kenya, Your Excellency. Amepata amani. Asante sana Deputy President kwa kupatia president yetu peace of mind ndio afikirie mambo ya uchumi ya Kenya. Ona vile vile, Your Excellency, Mheshimiwa Ruto ameleta uchumi ya Kenya iko stable sahi. From exchange rate 160 ameleta to 129. Sasa leo unasikia yeye. Mafuta imekuwa stable, karibu inakuwa irrational. Wewe ukaleta hiyo mafuta na kupatia peace of mind, ametengeneza mafuta mpaka imekuwa stable katika Kenya hii sasa. Bei ya chakula iko chini. Na ni Mheshimiwa Ruto ndiye ametengeneza hiyo maneno. Tulipoteza almost 2 years. Ile jamaa mwingine alitufanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana kichwa ya president mpaka tukaribu tunapoteza 2 years. Ona wiki hiyo umeleta. Kenya imekuwa stable na uchumi iko sawa, ndio umetangaza mabarabara. Pigieni makofi huyu muungwana Professor Kindiki jameni. Ni kweli ama si kweli? Tena Your Excellency, sisi unaona tuko na uoga sana, tunaangalia mountain. Tunaangalia mountain, it was almost erupting. Ile mwingine karibu anafanya Kenya, Mount Kenya karibu erupt. Wewe when you became deputy president mpaka sasa hii umetuliza Mount Kenya, imekuwa kama Kenya ingine ya Kapenguria hii. Wewe umetuliza, Your Excellency. Watu wanasema oh, Mheshimiwa Kindiki ako na sauti kama ya mwanamke, ako na soprano, ako na nini. Hatumeshi mtu kwa sauti, Your Excellency, tunamesha mtu kwa kazi. Na ile vile umefanya Mount Kenya na kufanya president yetu wawe hata sisi tunasema wewe ni two term. Two term. Two term. Professor Kindiki two term. President Ruto two term. Because almost Mount Kenya was almost going. Sahi Mount Kenya iko aje? Iko aje? Iko aje? Stable, ni kama Kenya nyingine hii. Na wewe umeleta karibu hao watu watorokeshe Mount Kenya. Na sisi ndio naona, Your Excellency, juzi tumefanya kazi mzuri na wewe ulikuwa chairman ya hiyo burial. It was number one. Hakuna mtu amefanya kazi kama hiyo, Professor Kindiki. Tunashukuru wewe from Pokot. Alafu sina naona wengine wanataka kuleta ukabila.
Huko huko huko. Utaenda kunyorosha hiyo mkabila huyo mwenye aliongea mbaya juzi. Enda ukifika Nairobi hiyo jamaa, tengeneza hiyo jamaa. Hakuna mtu anaongelesha mtu ambaye ameaga. Anaongea vibaya. Shindwe kwa jina Yesu. Shindwe kwa jina Yesu. Si unajua vile huyo jamaa mwingine aliongea vibaya? Aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Si naambia Professor Kindiki, wenda tuliza hiyo mtu. Na huyo mtu atolewe kwa kazi zingine. Finally, ya mwisho, wanasemanga kwa lugha ya Kiswahili na ni wahenga Professor Kindiki alisema. Alisema mgeni njoo. Mgeni njoo. Your Excellency, siwezi ongea mambo ya Pokot South leo, mimi nitakualika nyumbani. Lakini nataka niongeze kidogo tu ya Mheshimiwa Lotee. Iko program inataka pesa kidogo, but it has one of the greatest impact ya kusaidia ile Mheshimiwa Lotee alisema. Iko daraja nyingine hapa juu inaitwa Rupa. Inaitwa Rupa, Your Excellency. Hebu andika hiyo kitu inaitwa Rupa hiyo. Iko daraja inaunganisha center kidogo hii mtoni ya Swam. Hii mtoni ya Swam, and this one is very important, Your Excellency. This one is life changing project and it is very cheap. Hii Suam River imetoka Mount Elgon mpaka Turkwel. From Mount Elgon to Turkwel iko na daraja tatu peke yake. Ile ya Suam, hii hapa ya Kacheliba, alafu ingine iko pale Kodich. Lakini watu wengi wanaishi hapa Riu hapa juu, Serowo, wanaruka hapo ng'ambo, wanaingia wanaenda kupeleka ng'ombe yao huko Uganda, wanarudi, lakini wanakosa daraja, Your Excellency, mahali inaitwa Rupa. Saidia Your Excellency tengeneza hiyo daraja. Na hiyo daraja is only a maximum. Mimi nimeona, nimeenda kupita huko, Your Excellency, when I was chairman of transport. Hii barabara hiyo daraja is only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Only 60 million, Your Excellency.
Tatengeneza, tatengeneza, tatengeneza.
Only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Tuendelee ama tusiendelee?
Asante.
Na hiyo daraja tutaita Professor Kindiki Rupa Bridge.
Tuendelee. Asante.
Makubaliana jameni? Wangapi wanakubaliana? Wanakubaliana? Harambee!
Two town.
Tutam! Harambee!
Two town.
Ruto!
Two town.
Ruto!
Two town.
Kindiki!
Two town.
Kindiki!
Two town.
Thank you, Your Excellency. God bless you.
Thank you.
Welcome home.
Kumbe we ni fire. We Pkosing ni fire. Wacha nione salamu ya Pkosing jameni. Wacha sasa nimuite mama wetu, former women rep, balozi wa Kenya Zambia, Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mama jameni, salamu ya mama. Sema jambo mheshimiwa.
Asante, Your Excellency.